Ukisoma Wakolosai 1 mstari wa 13 anasema hivi: naye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, ambaye ni Yesu. Vile vilivyo mbinguni na duniani vyote vimeumbwa kwa mkono wa Yesu. Lakini sasa turudi pale mwanzo, naye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ambayo inaonyesha utofauti wa Yesu na Mungu mkuu. Tukumbuke kwamba Mungu mkuu hana mwanzo wala mwisho, hajazaa wala hajazaliwa. Ila Yesu ameumbwa na Mungu, ila kupitia mkono wa Yesu, kupitia Yesu vitu vingine vyote vika. Ukienda Ufunuo pale inaanza inasema hivi: kikao kilikalika mbinguni, Mungu akauliza ni nani ni mtume? Kabisa inasema hivi, mbingu ikanyamaza, lakini Yesu akasema nitume mimi Baba. Sio, mnaelewa? Akasema nitume mimi Baba. Kwa akatumwa kwa kupitia Bikira Maria azaliwe kama mwanadamu ili aje atuokoe sisi wanadamu na dhambi zetu. Lakini Mungu ndo aliyeanza kusema nani ni mtume aende akawaokoe wanadamu na dhambi zao, ndo Yesu akasema nitume mimi Baba. Kwa hata hapo inaonyesha utofauti wa Yesu na Mungu. Yesu akaja kwetu akazaliwa, amekuwa, amehubiri. Katika kuhubiri kwake kote hakuna sehemu ambapo amesema yeye ni Mungu. Hakuna sehemu ambapo amesema yeye sijui ni nani. Aliitwa mwana wa Mungu ndo akakubali. Petro alimuita mwana wa Mungu akakubali, lakini hata kuitwa mwalimu mwema Yesu alikataa. Kwa ukitaka kuelewa lazima ujue Yesu mwanzo wake ni upi. Ndo utaweza kutofautisha hizi roho. Na ili uelewe vizuri lazima uwe umeshiba, yani umejawa Roho Mtakatifu ndo utaelewa. Omba msaada wa Roho Mtakatifu akusaidie kutafsiri na kufafanua. Usishike yale mambo tu ambayo unafundishwa huko kanisani, kwa sababu umeimbiwa tangu mtoto kwamba Yesu ndio Mungu mkuu, basi ndio iko hivyo. Hapana, lazima ujue kutafuta vitu wewe mwenyewe, ujifunze kutafuta vitu wewe mwenyewe. Alafu kingine, usibishe kitu kabla hujakithibitisha. Mimi ninaposema Yesu ni Mungu, nyewe mnaotukana. Hayo maandiko hayo ninayoyatoa hapo, mimi siyatoi mdomoni kwangu, nayatoa kwenye Biblia ambayo yanamkataa kwamba Yesu sio Mungu.
Dada yangu, nafikiri nimekusikiliza vizuri na unasema kwamba Wakristo tunaposema Yesu ni Mungu kwamba tunafanya kufuru kubwa na hatupaswi kusema hivyo. Lakini ningependa ufahamu jambo moja, si kwamba Wakristo tunasema. Ningependa utofautishe kusema na kusoma, maana hakuna mtu anaweza zungumza Mkristo asimame tu aseme kwamba Yesu ni Mungu, mwabuduni hivyo hivyo tu. Lazima awe amesoma katika vitabu. Na ndio katika kusoma vitabu Wakristo tumepata Biblia inasema Yesu ni Mungu. Sasa je, dadangu, tutakataa hoja hiyo na wakati imenakiliwa vizuri katika Biblia? Ningependa ujiulize hilo swali. Maana kwa maneno yako kusema Yesu ni Mungu tunakufuru, lakini vitabu ndivyo vinavyosema Yesu ni Mungu. Warumi 9:5 inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Hilo ni andiko la kwanza. Sasa ukisema kusema Yesu ni Mungu ni kukufuru, basi andiko hili limekufuru. Sijui kama tunaelewana. Unajua Waislamu watakuwa pale wakifurahia tu wakisema, oh, unajua sasa wewe toka huko ingia katika dini hii. Yeremia 10 nasoma aya yake ni ya 16 ambayo inaingiana na ile Warumi tumeisoma kule 9:5. Yeremia 10:16 inasema, yeye fungu la Yakobo siye kama hawa, maana ndiye aliyeviumba vitu vyote. Huyu ambaye ni fungu la Yakobo, Biblia inasema ndiye aliyeviumba vitu vyote, na Israeli ni kabila ya urithi wake. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Kwa hivyo yule aliyeumba vitu vyote, Biblia inasema huyo aliyeumba vitu vyote amechagua kabila la Israeli kuwa kabila la urithi wake.
Ndio sababu amezaliwa katika kabila la Israeli, katika nyumba ya Yuda. Ndio sababu tunasema Yesu ni simba wa Yuda, amezaliwa katika kabila. Sasa swali tunajiuliza hapa la msingi, je, kunalo jambo lolote ambalo linamshinda Mungu? Hakuna. Hata wewe tunakubaliana, hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Sasa Mungu ameumba Israeli, Mungu akamuumba Yuda, akazaliwa katika kabila la Israeli, na akaamua atakujia katika kabila la Israeli, akalichagua liwe kabila la urithi wake. Je, amekufuru? Hilo ni andiko jameni. Tukubali maandiko namna yanavyotufundisha. Sasa labda utasema Yesu mwenyewe hajajizungumzia. Angalia katika kitabu cha Ufunuo 21:7. Ufunuo 21 aya ya 7. Yesu anasema hivi, Yesu mwenyewe, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Yesu mwenyewe anazungumza, nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Kwa hivyo kwa kusema Yesu ni Mungu tumekufuru. Ina maana hata Yesu mwenyewe amekufuru kwa kusema yeye atakuwa Mungu wetu. Amekufuru. So Biblia iko wazi, Yesu ni Mungu. Ni aidha tukubali ama tukatae.
Tuwe wa kweli, tuache unafiki. Wakristo wengi Biblia hawajui. Kwa hiyo habari ya utajiri, usifuate kelele za Wakristo. Hawajui Biblia. Hawajui. Hawajui. Wakristo ambao Biblia hawajui, wanasema mbinguni kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Mbinguni Mungu yuko mmoja tu, hakuna Mungu watatu. Kwa taarifa yako. Hata mimi naombaga kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini naomba? Sauti. Ufanyaje? Mimi sio mwanaharakati. Watanipiga moyo bure. Kwa naimba wimbo wao kwa usalama wangu. Lakini mbinguni hakuna cha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu huyu moja. Hakuna viti vya enzi vitatu mbinguni. Hakuna. Yesu ni Mwokozi wa dunia. Yesu ni mwana wa Mungu kama wewe ulivyo mwana wa Mungu. Mungu hazai, hajazaliwa. Yesu ni Mwokozi wa dunia. Alikufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, sio Mungu. Ndio maana akiemewa anasema Mungu Baba, pokea roho yangu. Akiemewa anasema siyajui, anayajua Baba peke yake, mimi sijui. Haujasoma. Lakini Wakristo wanang'ang'ania, oh, miungu tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana. Hakuna Mungu Mwana mbinguni. Kuna Mungu mmoja tu wa Ibrahim, Isaac na Yakobo. Hana ushirika na Mungu mwingine yoyote na anajitegemea. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Tena wenda kuna ulimwengu mwingine huko hata Yesu hamjui, namjua si dunia huko, maana alikuja kwa ajili yetu. Wengine ambao hawajaasi kwenda hata Yesu hamjui. Achana na Mungu. Yesu ni Alfa na Omega. Yesu ana mwanzo na mwisho, lakini Yahweh hana mwanzo, hana mwisho. Wakristo Biblia hawajui, ndio maana mnasali Jumapili. Sababu kwa sababu unasali Jumapili ndio, sasa ufanyaje? Si mnasali Jumapili. Mimi sio mwanaharakati. Napigania lakini siku ya kusali ni Jumamosi. Sio Jumapili. Ndio maana hata Pasaka sio Pasaka, sio Jumapili. Pasaka hii siku Yesu anakufa. Ile siku ya Pasaka ile anavuka, mnapita bahari ya Shamu. Ile sio Pasaka. Pasaka ile anaposulubiwa ndio Pasaka. Siku ile mnapita Shamu, mmekombolewa. Kwa hiyo usizungumze habari za Wakristo, Wakristo ni 0 bini 0 bini a bini 0. Amen. Amen. Lakini mimi sijaitwa kwa mwanaharakati. Mungu Baba, sitaki mambo. Mnasemaje? Mungu Baba, okay. Paulo anasema nilikuwa mjinga kwa wajinga, japo si mjinga. Nilikuwa mwenye sheria mbele ya wenye sheria, japo mwenye sheria. Mnasemaje? Mungu Baba, okay, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, sio mbaya. Amen. Tusigombane. Imeisha. Basi. Lakini hakuna miungu wawili. Mungu yuko mmoja tu.